Yes, ni time nyingine napenda kutumia nafasi hii kukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe katika ukurasa huu, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika ukurasa huu, una nafasi hiyo ya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Na katika maajabu ambayo yamewahi kutokea hapa duniani, basi haya ni maajabu ambayo yamewahi kutokea na yakashangaza wengi. Na hizi ni sanamu ambazo zimewahi kupatikana chini ya bahari. Mmoja wa wazamiaji ambao waliweza kuzamia katika bahari huko Costa Rica alikutana na sanamu hii ambayo imekaa katika sofa ikiwa inaangalia TV, na haya ni maajabu kiukweli. Lakini maajabu mengine ni hii treni ambayo ina umri wa miaka milioni 2 ambayo ilipatikana chini ya bahari. Lakini ukiendelea kutazama mfululizo wa picha ambazo nimekuwekea kuhusiana na matukio ambayo yanapatikana chini ya bahari, ukitazama vizuri, hii ni picha ya sanamu wengine ambao wamesimama na inaonekana kama vumbi linatimka kwenye maji, lakini hiyo yote ni sanamu wao wamechongwa na binadamu kama sisi huko chini ya bahari huko nchini Costa Rica. Na picha hii niliyokuwekea ni moja ya picha pia iliyopigwa chini ya bahari ikionyesha watu wakiwa wanaabudu, na pia hili jengo linaonekana ni jengo ambalo ni maalum kwa ajili ya kufanyia ibada, na lenyewe pia linapatikana chini ya bahari huko Costa Rica. Na ukiendelea kuangalia, hizo ni picha zote zinaonyesha matukio ambayo yalipigwa chini ya bahari, na hizo sanamu zilitengenezwa huko nchini Costa Rica, ziko chini ya bahari. Inawezekana haya ni moja kati ya mambo ambayo ulikuwa huyajui yanayopatikana chini ya bahari huko nchini Costa Rica. Basi wenzetu waliyagundua hayo na wakaweza kuenda kupiga picha matukio yote ambayo yanapatikana chini ya bahari huko nchini Costa Rica. Ulikuwa na mimi Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakusogezea mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Dondosha komenti yako hapo chini juu ya issue ambayo nimekuwekea kwa siku ya leo. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.